Na mtazamaji, karibu, tunaendelea, tuko katika maskani ikiwa lengo ni kuangalia mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ili tukimaliza kipindi we tumepata vitu viwili. Cha kwanza, je, nini kililazimu mapendekezo haya? Na pili, nini kitalazimu marekebisho kwa baadhi ya mapendekezo hayo? Ndio lengo letu, tuangalie nini kililazimu mapendekezo haya na nini kitalazimu kuweza kuona marekebisho katika baadhi ya mapendekezo haya. Ukiangalia kuna mengi yamekuwa yakizungumzwa kwamba nchi yetu ya Kenya tunahitaji iwe tuko imara. Sisi wenye uimara wa taifa ni kile ambacho taifa inazalisha. Na ukiangalia tuna mzigo mkubwa sana wa kile ambacho taifa ilikopa, ambao lazima pia tupeleke kule. Na lazima huduma zisonge ndio wananchi nao pia wapate huduma kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kitendawili cha Mkenya kuona kwamba serikali inamkandamiza sana, na kuna upande wa pili, labda pengine katika falsafa aliyoitumia tu Wanjala kutaka kuweza, kuna upande wa pili serikali inasema tutafanyaje bila kufanya hivi? Maanake tusipofanya hivi mtakuja sema serikali hii kwa miaka mitano haikuwa na maendeleo yoyote.
Ni kweli, kweli.
Ile hali maendeleo kupatikana ni kipato kinachotoka katika serikali. Sasa hapa ndio kuna njia panda. Kimtazamo wako wewe kama mwanauchumi na kila kitu, unadhani kwamba hili labda ndio limechangia kwamba tutaweza kuona mengi ya baadhi ya mapendekezo yakapita yanapofika katika majengo ya bunge?
Ni kweli, lakini niseme kuna kitu kwa Kiingereza inaitwa moral hazard. That yule mtu anatenda kitendo si yeye anagharamika kwa hiyo kitendo yenye amefanya. So anakuwa hayuko, anaweza fanya chochote because mwishowe si yeye ataumia. Chenye nasema ile vyenye serikali imekuwa ikikopa pesa, imekuwa ikikopa bila utaratibu mzuri. Nikuulize Bwana Rashid, kuna hii kila wakati serikali inakopa through treasury bills. Na treasury bills unakopesa serikali pesa mingi, billions of money unawapatia for 3 months. Mtu mwingine ama shirika zingine kama banki ama pension institutions wanaweza wapatia 3 months, 6 months, any. Na hiyo 3 months ukikopesa serikali inakurudishia na interest rate ya 16%. So swali ni kama serikali imekopa 500 billion na imekurudishia after 3 months at an interest rate of 16%, ni wapi serikali imezalisha hizo pesa? Ni wapi imeinvest? Ama tuko already kwa shimo na tunaendelea kujiingiza kwa shimo. So mimi hapo ndio naona serikali hii maneno ya loan ingepanga vizuri, because utaona sometimes wana borrow na hiyo treasury bills, hii kukopa inaitwa short term, short term kwa muda mfupi. Lakini zile funding wanafanya project zingine zenye mapato yake hatutaipata kwa hii karibuni. So serikali inashinanga ikiumia, ikistruggle because tumeikopesa pesa, then hizi pesa kwenye imeinvest haijaanza kupata matunda. So hiyo ndio swali moja kubwa that hata kama ni kweli sasa tumefinywa zaidi kwa sababu lazima serikali ilipe ile mikopo ilikopa. Swali ni hii mikopo, kitu ya kwanza ilikopwa na ile njia inafaa, ya pili ilitumika vizuri? Because kama hii kitu inaitwa Eurobond yenye juzi tumeenda kwa ile soko la kimataifa na tukapatiwa Eurobond ya 1.5 billion USD at an interest rate ya 10.85%, na nchi zingine zenye zilikuwa zimeenda miezi 2 kabla ya sisi kama ile Ivory Coast na Benin, na uzito wao wa kiuchumi, the size of the economy ni ndogo sana kushinda yetu. Wao waliweza kupatiwa hiyo Eurobond at a cheaper rate ya 8%. So sisi kwa nini tulishindwa kwenda kunegotiate for a better rate ama namna gani? So unaona ni kama hiyo nimesema yenye inaitwa moral hazard, that mtendaji kitendo si yeye anagharamia matokeo ya hiyo kitendo.
Naam, kwa mtu ambaye anatutizama anasema kwa mtu yoyote ambaye anajali taifa lake hapaswi kusema kwamba baadhi ya mapendekezo haya hayafai ikiwa anajali taifa lake. Lakini aseme kwa asilimia hii tushushe paka asilimia fulani. Sijui je, ndio mjadala tungepata kuutumia ama mjadala wa kwamba kwa hii asilimia 16 ambayo imewekwa kwa mkate haufai. Mjadala ni kwamba je, katika asilimia 16 mapendekezo yetu tunaona kwamba itoke 16 iende mahali fulani. Maana mwisho wa kwisha kama alivyorudi Wanjala pale ni kwamba serikali lazima ipate namna ya kuzalisha hela itakayosukuma serikali.
Ni kweli.
Sasa hapa tunasemaje? Ni kupunguza, ni kuiondoa?
Unajua Rashid, mtaka yote hukosa yote.
Because kama hii maneno yenye tunaongelelea kwa mkate, tumepandisha ushuru, hata ile consumption rate itapungua. Watu wengi unajua mkate si kama petroli that lazima utumie kwa gari yako, huwezi endesha gari bila petroli. Hiyo haina supplementary, haina what we would say like a substitute. Ni hiyo peke yake. But kwa mkate, tukikuja kwa mkate, watu watatorokea kwa vitu zingine. So hata kama ulikuwa umepanga kwa hiyo biashara ya mkate utaweza kupata for instance 50 billion ukitax watu mkate, na consumption watu waache kutumia hiyo mikate. Then ile tax ulikuwa umepangia hata utaipata, itapungua even compared na yenye ulikuwa unapata hiyo miaka ingine ya awali. Na hiyo ndio imefanyika pia maneno ya petroleum. Watu wengi wamepunguza ile matumizi ya gari zao. Unaanza kufanya ile kitu inaitwa pooling. Kama tunakuja town, sisi wote kama familia, even neighbors, tunasema tutakuwa tunatumia gari ya mtu mmoja, all of us tuna save on fuel. So ile tax serikali ilikuwa imefikiria, imepangia ati itapata ikipandisha ile VAT kutoka 8% to 16% ya mafuta, inakuwa it is not achieving that. The same thing tukikuja kwa maneno ya pombe. Ile pombe ile halali ikipandishiwa VAT na excise duty, watu wanatoroka hiyo pombe, then wanaenda kwa ile pombe haramu, ile akina chang'aa na ile zingine za kienyeji zenye hazijatengenezwa kwa njia mzuri. So serikali mwishowe inakuwa
Itakosa badala ya kutafuta.
mtaka yote anakosa yote.
Sema mtazamaji, nafikiri ni uchanganuzi wa kina kabisa hapa daktari akiweza kutueleza. Kabla nimlete ndugu yangu hapa Robert aweze kunifahamisha kuhusiana na uno muda ambao upo hapa wa watu kutoa maoni. Nataka kuuliza kitu. Kuna kitu umeweza kuzungumza kama ambayo ameweza kukijibu hapa. Ni kwamba nchi yetu tunazidi kupiga hatua kama taifa. Na kumekuwa na ile falsafa ya kwamba hata ile asilimia 16 ambayo tupo huwezi kuilinganisha na mataifa mengine barani Afrika. Kuna mataifa yamepita hata 20 na 26 kuendelea mbele. Kuna mataifa ya kwa asilimia 35. Na ukiangalia mataifa kama hayo unaona maendeleo yake. Kwa sababu kiwango ambacho kinapokuwa kiwango kinakwenda juu ndio pia kinaonesha taswira ya ufanisi wa taifa. Ikiwa Daktari William Samoei Ruto katika manifesto yake ana mambo ambayo lazima ayatimize, kuna masuala ambayo lazima yakuwa yafanyike ndio ahakikishe taifa limepiga hatua. Hana njia mbadala isipokuwa kuhakikisha kwamba naye ana hazina ya kutosha itakayomsaidia kuwezesha wizara husika katika miradi ambayo aliweza kuiahidi katika the plan. Sasa hapa tunafanyaje? Mfano wa swala zima kama la gari, kwamba ushuru mpya wa asilimia 2.5 ambao umeweza kutolewa kwa mtu kulipa kila mwaka, na inategemea na gari lililonalo, thamani yake ama gharama yake, kwamba kwa chini kuanzia shilingi 500 kwa shilingi 5,000 mpaka shilingi 100,000. Ukivaa viatu vyake ama ukivaa viatu vya serikali ungefanya tofauti vipi?
Nianze kueleza kwamba sidhani kwamba kuna njia rahisi. Ingawa hatusemi kwa sauti ya juu, lakini sote tunafahamu kwa mfano pesa ya Linda Mama haipatikani. Ingawa wabunge hawasemi kwa sauti ya juu, lakini pesa za miundo msingi kwa mfuko huu wa CDF hawapati. Wako nyuma miezi mingi sana. Kwa hivyo serikali, kusema ukweli, wako katika hali ya kung'ang'ana. Hawana rasilimali za kutosha. Huo ni ukweli na lazima usemwe. Tumeona mchakato huu wa madaktari wamekuwa wanaomba kwamba waongezewe kitu, ikawa haiwezekani. Kwa hivyo kama taifa lazima tukubali kwamba tuko mahali pagumu, tuko mahali pabaya. Na nikishasema hivyo sio kwamba basi serikali iwe na mkono mrefu wa kusema kwamba tuwanyanyase wananchi, hapana. Lakini serikali imeangalia vitu ambavyo tunavitumia na ni vitu ambavyo huenda si vya lazima. Kwa mfano, Wakenya wanaitisha magari kutoka nje, karibu magari 21,000 kila mwezi. Magari yaliyomo katika nchi yetu kwa sasa ni magari karibu milioni 4.5. Kwa hivyo serikali imeangalia pale, imeona kwamba tukipata shilingi 10,000 kutoka kwa mwenye gari mmoja mmoja, hapo watapata karibu bilioni 44. Bilioni 44 zitatosha kuziba pengo kwa mfano kwa pesa za CDF. Kwa hivyo serikali kwa kawaida, na mimi huelezea wananchi kwamba ni vizuri tukubali, wanakupa na mkono huu, wanatoa na mkono huu. Kwa mfano, tutapiga kelele sana kwamba ushuru huu wa mkate uondolewe. Katika takwimu zangu naona kwamba hawakutarajia kupata pesa nyingi, huenda pengine ni karibu bilioni 3 tu Kwa ushuru huu ambao wanaweka kwenye mkate. Kwa hivyo wataturejeshea huo ushuru, waseme kwa mkate tumeuondoa, lakini katika bajeti wataongeza jambo lingine ambalo litazidi pia kutoa kufidia hizo bilioni 3 ambazo zimetoka.
Itafidia ile bilioni.
Kama mchanganuzi najua kwamba serikali imo mbioni kutafuta hela, lakini nafikiri kwangu naona kwamba hawajakuwa sahihi kueleza ni mfumo upi wa kiuchumi tunaofuata, kwa sababu bajeti pia ni chombo ambacho kinatumiwa kueleza kwamba serikali hii kwa mfano ni serikali ambayo inapenda biashara. Kwa hivyo unaona kwamba katika bajeti wameweka vitu ambavyo vinahusu sana biashara, ama serikali inaweza kuwa ni serikali ambayo inapenda manufacturing. Kwa hivyo ukiangalia kwenye bajeti unaweza ona kwamba kuna rufaa fulani ambayo watu wenye wako kwa sekta ya viwanda wanapewa. Ninachokiona kama mchanganuzi ni kwamba huu ni mchanganyiko maalum. Serikali inatoza katika kila sehemu na hauelewi, kwa sababu ukienda kwenye agriculture kuna machache ya kufurahia, lakini pia wameongeza ushuru kwa mambo fulani fulani. Ukienda kwa sekta ya nyumba wanasema haya, lakini pia wameongeza. Ukienda kwa upande wa mafuta malighafi pia wanachukua na kuongeza. Kwa hivyo ninachokiona mimi kwangu kama mchanganuzi ni kwamba hatuielewi vizuri. Serikali hii ingependa kuelekeza uchumi wetu uende kivipi. Ni kwamba wanang'ang'ania tu pesa zitoshe, waweze kustahimili serikali na waweze kulipa madeni ambayo yanatukumba kama taifa.
Naam, bila shaka nafikiri ameleta hoja nyingine tofauti ya kwamba pia ingekuwa tunaangalia uzito wanaoelekea wapi, alafu tukawa tunapima maendeleo ya pale panapowekwa uzito, hata kama wangeongeza tena, lakini tukilinganisha tunaona kwamba kweli kuna tofauti katika masuala ya viwanda, kuna tofauti katika masuala pengine ya biashara nini, tungesema sawa kwa sababu, lakini ikiwa kila mahali amaanisha kwamba zile faida pia zinakuwa chache mno, mwisho wa kwisha Mkenya haoni yale matunda yaliyopo. Lakini kitu ambacho amekubali ni kwamba lazima serikali iwe na ya kujiwezesha. Kwa hiyo lazima tusikatae kwamba itafanya kenye inafanya, lakini utaratibu unaotumika ndio cha kimsingi zaidi. Na tunapokuwa tunalizungumzia hili, na kuna ndugu zetu ambao wako nyumbani, unajua kuna kitu ambacho lazima tukikubali ni kwamba haitafika baada ya siku 4 tukaambiwa kwamba kila Mkenya alitoa maoni. Yani hata wakatumia mfumo upi kwamba itawezekana kwamba kila Mkenya awe ametoa maoni, lakini tunaamini kwamba kutakuwa kuna Mkenya aliyewakilishwa na wengine waliotoa maoni. Na ni swala ambalo huwa lina mtihani sana. Bado utasikia kwamba labda pengine walisema wametumia siku 4, lakini labda mimi sikufikiwa, mimi si nini. Sidhani kwamba tunaweza kuwapata milioni idadi ya Wakenya wote kwa kila mtu alizungumza kuhusu mswada wa fedha. Ndio maana kuna wakati mwingine unaambiwa tuma barua pepe, fanya hivi ili tuangalie kama maoni yatafika. Kwa mfumo uliopo na kwa ile maoni na hamasa iliyopo kwa Wakenya, hii style ambayo tumeweza kuitumia itaweza kutusaidia kuwaridhisha Wakenya kwamba kweli sauti zao zilisikika.
Ningesema haitaweza kwa sababu mfumo tulionao wa kutoa maoni umepunguzwa kwa wachache tu ambao wanaweza maybe tuma kwa barua pepe, wale ambao wanaweza fika bunge, wale ambao katika sekta ambazo ni formal sector, LSK, maybe unakuta ICPAK, watu kama sisi ndio tunaweza enda pale, Association of Engineers, wale ndio KEPSA, wale ndio wana uwezo kidogo. Lakini hata vile unakuta bado yale maoni ambayo watu wametoa, vile vikundi ambavyo vinaweza semekana kuwa ni vikundi vya juu, bado zile semi zao hazisikiki. Ndio sababu tumeongea juu ya kitu inaitwa kadi ya alama. Mimi ningeita kadi ya alama ama scorecard. Kwa sababu sasa ile scorecard inasaidia, tunasema tulipatiwa bajeti ambayo ilikuwa ama mswada ambao ulikuwa umetolewa ulikuwa umesema tufanye namna hii, lakini wananchi wanataka tufike pande hii kulingana na jinsi wananchi wanavyoweza ama kulingana na vile vikundi vile vimesema. Sasa basi sio lazima tuseme itakuwa makosa kujihusisha na kujifananisha na nchi kama Uganda ambayo inafanya ukulima na mvua. Nchi ile imebarikiwa kwa mvua kila wakati. South Africa na nchi kama vile tuseme DRC Congo wana migodi. So baada ya kufanya ukulima bado wana migodi. Sisi uwezo wetu ukiangalia kila siku baada ya kila kodi kwa zaidi hatuatii ile motivation, basi inakuwa ekonomi yetu basi haitakuwa. Tukiangalia tujue ni mambo gani ambayo ekonomi yetu iko nzuri nayo. Kama sasa tuseme ni vile tumebarikiwa na watu wengi ambao wenye akili wameenda skuli, vile rais amefanya vizuri kupeleka kufungua milango, watu wanaenda nchi zingine, nchi za ughaibuni, alafu wanaweza kwa njia fulani tuma heka nje wawekezaji wasihusu. Hii umesema public participation, ama hii umesema uhusishaji wa wananchi. Uhusishaji wa wananchi pia, ujue nchi za ng'ambo wanaangalia sana jinsi tunavyofanya bajeti yetu.
Na wale wako nje wanakuuliza swali la kwanza, wakati mtu ako nje, mwekezaji anakuuliza Kenya, nchi yenu iko namna gani ikija mambo ya kisheria? How safe, ama ni kwa njia gani mko na basi ndio tunasema tujaribu kuhusisha watu wengi, na itachukua muda kidogo, na tuweze kukubaliana kuwa tukue na ile kadi ya alama ile ambayo tutasema baadaye tutaweka wale walio bunge tuwaeleze, tuliwaeleza hivi mlifanya, kwa nini hamkufanya, ama mbona mkafanya chini ya hiyo.
Na ikiwa tunasema kwamba tuweze kujilinganisha na mataifa mengine, na lazima tusonge, kwa sababu leo tunasema kwamba tunataka tuboreshe miundo msingi yetu, tuiboreshe masuala ya viwanda, biashara na hali kadhalika. Tunahitaji hii shilingi moja tunayochukua kwa kila mahali tufike pale, kwa sababu Wakenya pia leo tukisikia kwamba serikali imesema kwamba imekwenda kukopa, tukija sema kwamba tunarudia yale ya juzi na jana. Na leo serikali sema kwamba inaongeza mahali fulani ndio labda tusiende kukopa sana, ili tuhakikishe kwamba tutaikaribia 20 na 22 bila Mkenya kusikia uchungu. Bado Mkenya pia analalamika. Sasa hii serikali ifanye nini? Daktari, kwa sababu ni mtihani sana, kwa sababu nasema huwezi kutulinganisha na Afrika Kusini asilimia 26. Maana labda miundo msingi yake ni mizuri na nini na hali kadhalika. Tutafikaje sisi hata asilimia 18 19? Twahitaji uwezo. Tukikopa inakuwa kesi. Tukiongeza mapendekezo hizi ya tozo inakuwa kesi. Sasa tunafanyaje? Ni kwamba serikali iingie ifanye inachofanya, ikiondoka hakuna alama iliyoacha ya kimaendeleo, ama tunasemaje?
Chenye mimi naweza sema, Rashid, kukopa si mbaya, ni vyenye pesa. Chenye mbaya hapa Kenya ni matumizi ya pesa. Unakopa na rate iko juu sana, lakini penye unawekeza hiyo pesa, penye una invest hiyo pesa haigenerate hiyo rate of return. Unakopa na 16%, lakini kwenye una invest hata 1% labda haifiki, because hata pesa zingine labda zinapotelea kwa hapa na pale. Ukiangalia nchi kama Japan iko the debt of Japan iko 260% compared na GDP yao. Sisi hapa Kenya tuko only 70% compared na GDP yetu. Mtu anaweza sema we are better off compared na Japan. Lakini Japan chenye wanafanya, ukisikia wamekopa hivyo vyote, wanakopa at a rate of about 1%. Rate iko chini sana. Na then hao Japan wenyewe wanakuja hapa Kenya wanatukopesha at 10%. So ile mkopo yao ilikuwa gharama ya hiyo mkopo yao iko chini sana 1%. Lakini Japan wamekopesha nchi mingi sana za Afrika at a higher rate. So hiyo nchi Japan hata wakafikisha 1000% debt to GDP bado watakuwa sawa, because chenye umuhimu zaidi hii pesa umekopa, hata from an individual point of view, kama mimi ama we mtu binafsi, ukienda kwa benki alafu ukopeshwe saini 22% interest rate, alafu uende uinvest even kwa real estate. Sasa real estate inapatiana rate of return ya 5% per annum. Na watu wengi unaona mtu anaenda kwa bank anakopa pesa anajenga flat, lakini from that point unafikiri mtu maisha yake, hali ya maisha yake itaimarika ama ataanza kuwa happier? Unaona mtu anashikwa na depression, even cases zingine unaona mtu atanashikwa na magonjwa na anaacha building ikiwa imesimama, na watu wenye anaacha hiyo building inakuwa bado iko na mkopo na mwisho ina auctioniwa. So serikali chenye mimi naweza sema kama ni maneno ya mkopo, wacha tujue hii mkopo si pesa ya bure, ni pesa itarudishwa at some point. So kwenye inawekezwa ama kwenye inakuwa invested, lazima tukue makini zaidi, makini zaidi. So hiyo maneno ya mkopo ndio naweza sema iko na shida. Niongeze kitu ingine chenye mwenzangu amesema, serikali haieleweki inaelekea pande gani, because rais amesimama amesema tunataka ile contribution ya manufacturing sector itoke 7% iende 20%, 20%. Lakini hii budget, hii finance bill yenye tunaongelelea inasema namna gani? Hii finance bill kuna vipengee imeweka kama the raw materials zenye manufacturers wanatumianga ndio wafanye production. Hizo raw materials zamani zinachajiwa excise duty. Na zikichajiwa excise, hiyo tax, excise duty, excise tax, then ni kama ile maneno ya VAT, that ile maneno ya input senye unanunua vitu unalipa hiyo VAT ama hiyo excise tax, na senye we unauza una charge Una charge hiyo VAT ama hiyo excise tax. So senye hiyo inakuwa ni output VAT. So badala ulipe hiyo output VAT yote, unaweza kwanza una recover ile input wewe ulikuwa umeincur ya VAT senye unanunua vitu zako. Sasa hii serikali imekataa. Imesema ikikuja ni excise tax, ile input excise tax ulikuwa umeincur ukinunua raw materials, hautaweza kuirecover because hautaweza kuirecover. So chenye inamaanisha ni cost of production ya watu wa manufacturing itaongezeka because kuna ile tax walikuwa wanafaa warudishiwe na serikali, but serikali imefunga hiyo. So instead of kuweka mikakati yenye itafanya cost of production kwa manufacturing sector iende chini ndio tukue more competitive na tuweze kuexport, tunafanya kinyume. Na hapo naona serikali inasema hivi, lakini ile mikakati inaweka the other side.
The other side. Na mtazamaji, nafikiri umeweza kuyasikia ndugu zangu wakiweza kuzungumza. Tutakuja turudi tuweze kuwasikia mengi kuhusiana na hili swala, lakini ukiangalia maoni yaliyopo, watu wanasema wabunge wetu ndio ambao watatuangusha ama watatupitisha, kwa sababu wengi wamezungumza vitu vitatu. Nitakuja tuzungumze. Kilio ni kwa waendeshaji bodaboda, kilio kwa watumizi wa mkate. Hizo hoja mbili zimepewa kipaumbele sana, na pia waendeshaji magari, kwamba sasa inategemea na gari ulilonalo, kwamba kama gari lako ni kama la Wanjala basi ni sawa. Na kuna wafanyabiashara ambao mtu ana taksi zake kama 3 4 ambazo ni zake zote zinampa kipato shilingi moja shilingi. Anauliza, je, inamaanisha pia atakatwa kwa gari zote zile ila hali amezinunua zimregeshee kipato? Kuna mtu ana malori ya kubeba mchanga, mawe. Nafikiri ni swala ambalo kwa kweli limeweza kuchanganya sana, japo ni kwa mara moja kwa mwaka, lakini wanataka ufafanuzi, na kwa sababu ile nyinyi mmechambua ndani zaidi, nitakuja niwaulize ili wao wenye magari, wenye pikipiki wawe wanajua ipi njia sawa. Lakini silaha tulionao ni kwamba tuna wabunge wanaothamini taifa na imani wanasikiza na watafanya msingi wakati mpira umefikishwa bungeni.